Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo ndugu mtangazaji.
Kwa mara nyingine tena umeonekana tarafani Fizi, na hii ni kwa sababu ya msiba wa mfanyasiasa nguli ambaye ametuacha. Umepokeaje msiba huu?
Kwanza napenda kupana pole pole kwa wakaaji wote wa Fizi, pole kwa ndugu zetu wote, kwa sababu tulipoteza mtu mkubwa, tulipoteza mzee Kaliba Mulanga Pardon ambaye alikuwa ni notable mkubwa wa Fizi, na gavana wa jimbo alipendezwa kunituma mimi nikuye kumreprésenter hapa kwa muda huu.
Ndio. Ndio.
Niko directeur de cabinet adjoint wake. Aliona kama msiba usipite mukimya, lazima atume mtu mwenye atakuja kumwakilisha, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Tumepata msiba huyu na huzuni sana, kwa sababu huyu ambaye amekufa alikuwa ni icône, ni mtu ambaye alituachia message kubwa ya upendo. Sisi wote kabila mbalimbali ambao zinaishi Mufizi, uko Mufuliru, Muvira, Mubembe, Mushi, ni lazima tuishi muupendo. Hiyo ilikuwa message yake kubwa. Kwa hiyo kufa yake inatuachia kidonda kikubwa, inatuachia vide kubwa hapa Fizi. Najua kama Mungu ndio alipenda vile.
Labda raia wa Fizi, vijana ambao wameendelea kubaki, wakamate mfano gani kwa Kaliba?
Bo, hiyo ndio hisi nimesema. Nimesema kama kwanza Kaliba alikuwa ni patriot. Alikuwa ni patriot, amepigania nchi, amepigania Fizi, ameonyesha uzalendo wake, ameonyesha amour yake kwa hii Fizi yetu. Na mfano tukamata sisi surtout vijana wa Fizi, ya kwanza ni ili upendo wa Fizi. Fizi haiwezi kuendelea kama tuipendi. Ukuwe député national, ukuwe ministre, ukuwe député, kama hauyapenda hii Fizi, Fizi haiwezi kuendelea. Na neno la pili tuige kwake ni umoja. Kama hatuna umoja, hatuwezi kuendelea. Kaliba haungejua kama ni Mubembe, kama ni Mushi, kama ni Mfuliru, kama ni Muvira, haungejua, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapatanisha hizo kabila zote. Na tuige kwake pia hiyo unité, hata sisi kwa sisi, hata sisi wenyewe Wabembe au watu wa Fizi, kama tujakuwa na ili umoja, hatuwezi fanya kitu. Isikuwa mwenzako anafanya hiki, unaanza critiquer mwenzako anafanya ya maana. Sio wote hapa ni kwetu, maprojets zionekane za mzuri na vijana wapate makazi. Tuévite madiscours ya mrefu mrefu, kila saa madiscours, mais tuungane sisi wote nani pamoja ili tufanye maprojets kwetu na Fizi yetu ipate kuendelea.
Ndio, wewe kama vile serikali ambao umewakilisha mkuu wa jimbo, tungetaka kujua wito wako kwa raia na vijana ambao wanachipukia kuwa kama vile Kaliba.
Bo, vijana, hiyo ndio nimeshasema sasa hivi. Nimesema kama vijana wote, na hiyo ndio même conférence débat ambayo nitafanya kesho pale Baraka. Napenda kuongea na vijana kwa ajili ya maendeleo ya kwetu, développement ya kwetu, na njo vision yangu niingize vijana mu esprit ya esprit managérial, entrepreneuriat, juu kama kijana aleti mawazo ya maendeleo, initiative, esprit de créativité, hii kupenda Fizi, hii kujoccuper na Fizi, kutia attention mu Fizi, hii Fizi yetu haiwezi kuendelea. Na ndio maana tunawaomba nyinyi wote, wa vijana, wa baba, wa mama, sisi wote tuungane mkono mkononi, tuige mfano wa Kaliba ili Fizi tupate kuendelea.
Ujumbe wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho ambao naambia watu wa Fizi, kwanza asante sana. Ninashukuru sana kwa sababu nimegombea hapa kwetu Fizi kama mbunge wa tarafa nani wa jimbo, na ilipendeza wa ndugu zangu wa Fizi kunichagua kama député provincial. Hiyo ni shukrani kubwa sana, na gavana wa jimbo alipendezwa pia kunichukua kwa muda fulani ili nipate kumsaidia mu cabinet yake. Pale ni mambo ya technique, Ni mambo inaomba watu ambao wako na ile dévouement kusaidia pays. Alors sisi wote nao wenzangu wa député provinciaux na wa député nationaux na wa ministre wote wa originaire ya Fizi, tuungane mkono mkononi ili projet zifanyike kwetu na vijana wapate makazi. Na hiyo ndio souci yangu mimi. Kama nimependelea kwa sasa kutumika na vijana, ni jua vijana njo nguzo ya hii Fizi yetu. Kama tusimami, Fizi yetu haitaendelea. Na mengine mengi nitaongea kesho mu conférence débat pale Baraka.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.